Tukio linalofuata sasa ni makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilemela ndugu Hassan Elias Masala, niko tayari kukukabidhi Mwenge wa Uhuru 2023 ukiwa unawaka, unang'ara, unameremeta na unamulika kama nilivyokabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Gabriel Makalla. Niko tayari kukukabidhi.
Mimi Hassan Elias Masala, mkuu wa wilaya ya Ilemela, ninakiri kupokea mwenge huu kutoka kwako Mheshimiwa Hassan Bomboko, mkuu wa wilaya ya Ukerewe, ukiwa unawaka, unang'aa, na ninawapokea pia wakimbiza mwenge wote kitaifa pamoja na waratibu kimkoa, na tuko tayari kuukimbiza katika manispaa yetu ya Ilemela. Ee Mungu nisaidie. Ilemela sasa tushangilie.
Kazi zilizotekelezwa katika ujenzi wa mradi huu ni kama ifuatavyo: ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami nzito kilomita 0.6 kutoka Moroni hadi Kagoro, yaani Magomeni Road. Ujenzi wa barabara za kiwango cha lami nzito kilomita 0.3 kutoka Penga Junction hadi Kagoro Magengeni, na uwekaji wa taa za barabarani kilomita 0.9 zenye idadi ya taa 39. Namba 4, manufaa ya mradi. Manufaa ya mradi huu ni kama ifuatavyo: kurahisisha huduma ya usafiri kwa wananchi, kuvutia biashara na uwekezaji, hatimaye kuongeza pato la taifa, kuongeza kasi ya uwekezaji kwenye mwambao wa Ziwa Victoria, kuongeza kasi ya ukuaji wa jiji la Mwanza.
Niendelee kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya, ikiwa ni miradi ya kimkakati tunayoendelea kuishuhudia. Wanailemela, makofi mingi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee kabisa niseme baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumefanya ukaguzi kwa upande wa mradi wetu pia ubora na viwango vimezingatiwa vya kutosha, sambamba na thamani ya fedha iliyotumika imeonekana kwa matokeo kabisa ya mradi wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yapo maelekezo madogo madogo ambayo kimsingi yametolewa, tuyafanyie kazi ili barabara yetu iwe imara na madhubuti na itumike kwa muda mrefu kwa maslahi mapana ya Wanailemela na Watanzania kwa ujumla.
Takriban milioni 938 ikiwa na taa zake 30 na kama inavyoonekana. Mama Samia oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, mradi huu umekuwa ni kioo katika eneo hili ambalo kwa kweli walikuwa wanapata shida, kwa sababu ukiangalia wako katika maeneo ya mlima, mvua ikinyesha ilikuwa ni tatizo, lakini njia zenyewe kadi ya kupandisha kule milimani walikuwa wanapata shida, hata wanapopata majanga, pengine wanapata msiba, kuteremsha mwili mpaka kwenda hospitali au kupeleka mgonjwa ilikuwa ni shida. Kwa sasa tuna imani kwa sababu barabara bado zinaendelea kujengwa. Upande wa pili kule wameshajenga kilomita 3 na bado pale tulipoishia watakwenda kuiunganisha kwa kiwango cha zege kwa sababu ni maeneo ya milimani. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi chake cha muda mfupi, miaka 2, Ilemela imepokea jumla ya bilioni 52 katika miradi mbalimbali.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuridhia matumizi ya shilingi milioni 200 katika ujenzi wa wodi huu, ambayo wodi hii sasa imeshakamilika, na ujenzi huu utatusaidia sana kuokoa maisha ya mama na mtoto na pia kuwasaidia wamama kulala mmoja mmoja, maana ile jengo la zamani walikuwa wanalala wawili wawili. Kwa hiyo kwa sasa tuna imani kwamba jengo hili litatusaidia sana kuhudumia wagonjwa.
Na kupunguza pia msongamano wa wagonjwa katika hospitali ya Bugando pamoja na hospitali ya Sekou Toure ambako wagonjwa wengi ndio tunapowarifaa kule.
Kwa hapa kusema hivyo kusema kwa upande wa ukaguzi wa mradi, mradi upo vizuri, viwango na ubora vimezingatiwa kwa hali ya juu. Na kuna maelekezo madogo madogo ambayo kimsingi tumetoa kama sehemu ya marekebisho ili mradi uwe na ubora na viwango vinavyotakiwa. Kwa sehemu ya maelekezo ambayo tumetoa, tunaomba pia baada ya siku 5 hizo hizo iwe tayari marekebisho kwenye maeneo yote yamefanyika, na pia wapige picha na video wazitumie kabla na baada ya marekebisho.